Vipi mke wangu? Yaani leo unaniuliza mimi nani mke wangu? Ina maana namba yangu huijui? Umefuta namba yangu? Mke wangu, unajua mimi ni mumeo. Najua ni kiasi gani mimi nakupenda mke wangu. Kwa nini unapenda kuniumiza? Kitu gani ambacho mimi nimekufanyia mke wangu mpaka unainuka unaondoka? Mke wangu, hivi kama kuna kosa ambalo mimi nimelifanya, kwa nini usinisamehe mke wangu? Jua mpaka mimi naongea kwa hisia hivi mke wangu nakupenda. Naumia mke wangu. Sawa sawa mke wangu, mimi nimekosa sawa, nimekosa, naomba msamaha mke wangu, rudi nyumbani. Nimeshachoka kukaa peke yangu mke wangu. Hivi mara ngapi niongee na wewe mke wangu? Hivi kwani kuna kosa ambalo mtu anaweza akafanya na asisamehewe mke wangu? Hivi mpaka mimi nachukua jukumu la kukuomba msamaha mke wangu, na maana yake najua nimekosa. Hivi mke wangu, yaani hujui jinsi gani mumeo nakupenda? Leo hii, yaani leo hii hivi unashindwa hata hivi nisemeje mimi? Mke wangu, tambua mpaka naongea haya yote. Jua nakupenda na najua thamani yako. Najua jinsi gani una umuhimu kwangu. Nashindwa kuvumilia mumeo. Kila nikikaa nashindwa kuvumilia. Kwa nini kila siku niwe naongea swala moja? Na kwa nini kila siku mimi niwe naumia moyo wangu kwa ajili yako mke wangu? Hivi kwa nini usinifikirie?
Ewe, shemeji. Kwema. Yani ninavyokuambia bwana Taiga, vile ulivyoondoka juzi, amechinja kuku wawili, ameita marafiki zake, tumekuja, mchele kilo 7, tumepika pilau. Yaani amefurahia sana. Amefurahia, nakwambia amefurahia, yani mpaka amefurahi tena. Sasa hivi ananenepa Taiga, yani ananenepa balaa. Alikuwa hakupendi, kwanza amesema anakuchukia balaa. Mtu mwenyewe matako kama sila mtoto, oh sijui kichogo sijui kinaangalia mbele. Yaani shemeji yani balaa. Ah, huyu muongo, huyu alikuwa anakulilia sasa hivi. Anakudanganya, yani huyu anakudanganya. Ukiona hivyo tayari ana upwipwi au tunasemaga tayari mara chupa imeshajaa mafuta, anataka kupasua amwage, akimwaga mafuta yale anaachana nawe. Ah, hakupendi, yani huyu Taiga hakupendi kabisa.
Ndugu yangu, basi natosha, acha niongee naye.
Anakudanganya. Yani usimuitike tena, umesikia? Namba yake i blacklist, mpige blacklist kabisa, mpige blacklist. Sio vizuri, haipendezi, hata Mungu hapendi. Yani anasherehekea. Yani aisee shemeji, sijui niongeje. Amefurahia balaa, ila hapo chupa imeshajaa tayari, anataka kupasua. Usikubali shemeji. Mimi nakuonea huruma kwa sababu kama unavyojua huyo mama hapo umri umeshaenda. Kwa hiyo ishi mwangalie mama yako shemeji. Mwangalie mama. Ah, huyu achana naye. Haya, malizeni maongezi yenu, mimi nisikukatisheni bwana. Unanitaka mimi? Ah, kwanza malizana Taiga bwana. Chukua. Ah, hamna shemeji. Hapo.
Ndio hivyo mke wangu, achana na mimi. Alipokuambia ndio hivyo hivyo. Sina lolote sasa la kukwambia hapo mke wangu. Sikupendi. Yaani sina muda kabisa na wewe. Tena.
Ah. Unajua ndugu yangu nikakaa tu nikasema hapa nikamwambia unyonge. Huo ndo wanaume wanatakiwa ukaze. Ewe kaza. Kwa sababu yule pale, yani mimi nasema hivyo, yule pale nishawahi kumkuta na msela. Nilikuta kabisa na msela hivi na hivi. Kwa nilipofika hapa, nikaona hata nikisema nikusimamishe kwenye maongezi hautoamini. Nikaona nichukue nimuunganishie juu kwa juu ili nimwambie. Lakini yule nilimfika kule funa mandole kule.
Wewe. Timua. Nenda.
Kwa heri.